Yes, mtazamaji wa Lokoma TV, kama nilivyokuambia leo niko mtaani kushare mawili matatu. Watu wana kipi cha kushare na wapendao, wana historia gani? Zinawezekana zikawa mbaya au nzuri. Wewe nipe tu macho na masikio kuweza kujua kipi ambacho anavyo vya kushare na wewe. Ila hapa niko na mwanangu Masai, mara nyingi huwaga tunapiga pigaga zetu story. Leo nimekuja katika engo nyingine tumsikilize kwenye upande wa mahusiano au wa mapenzi, ana kipi cha kushare na sisi. Vipi mwanangu?
Shwari.
Masai Bisho.
Ya, ndo mimi hapa.
Masai ambaye ameikataa asili yake. Wenzako wana sime na rungu wanavaa na yale mashuka marubege, lakini wewe unakula kodi kama hivi.
Unyama mwingi. Sinaona mwenyewe unyama. Unyama mwingi mwanangu.
Ina maana ndugu zako wanaotoka labda mikoani wakikuona katika hali kama hii waga haikupi shida? Kwa sababu najua mna taratibu zenu nyinyi za kimila.
Hainipi shida, afu vile vile mimi mwenyewe nishaacha shobo na Wamasai nini. Sasa hivi mimi ujue Mchaga. Mimi kidogo sasa hivi Mchaga Mchaga hivi mimi ujue asili ya familia yangu ni Uchaga. Sema tu mzee naye babu yetu, yani mza baba alivyoenda kumuoa bibi yetu bana, alienda kuishi huko huko. Kwa ni asili yetu. Yaani babu yangu mimi alikuwa Mchaga.
Kwa hiyo wewe asili yako ni Mchaga, ila bibi ndo Mmasai.
Bibi ndo Mmasai.
Tunaona una alama kabisa hii.
Kwa sababu si nimekulia Umasaini. Nimekulia Umasaini.
Okay.
Lakini sasa hivi naishi maisha yangu nini. Sitaki shobo kabisa na Wamasai.
Kwa nini hutaki ushobo na Wamasai? Kipi ambacho kinakufanya uwachukie watu au uwakatae?
Yani kiujumla unajua kila kabila lina ubaya wake, lina uzuri wake. Sasa unajua kwa upande wa Masai kuna vitu vingi ambavyo mimi kwa sasa hivi siwezi kuvisapoti wala kuvipa kipaumbele kwenye maisha yangu. Kwa sasa hivi naishi maisha yangu, nimeamua kuwa Mchaga. Kwa hiyo mambo ya Umasai kidogo naacha.
Kipi ambacho kinakukera kwenye kabila la Kimasai?
Vipo vitu vingi sana. Vipo vitu vingi sana ambavyo vinanikera. Hasa kwenye swala zima la utamaduni. Najua Masai wana utamaduni kwamba
Na mila na tamaduni zao. Mila ipi ambayo inakuchukiza hasa?
moja ya mila ambayo mimi sijaipenda na siipendi, ndio maana bro mpaka leo huwezi kuniona mimi natembea na mwanamke wa Kimasai, kwa sababu wanawake wa Kimasai kuna mambo mengi sana ambao yani hawako kama wana binadamu wengine. Sasa mimi nimeamua kuishi kama binadamu wengine wanavyoishi,
Kipi hicho? Kipi?
hasa ukizingatia kwenye swala zima la mahusiano. Kwenye masuala ya mahusiano hamna mambo ya wivu nini. Unajua bana, kuna mambo unaambiwa hivi na hivi mwenyewe unaelewa. Hamna yani, kwa hiyo yani mambo ya kupigiana ni kawaida. Kwa hiyo mimi nina wivu.
Yani kwamba ile ukikuta mkuki ujue kuna mwenzako ndani unatakiwa ukaushe hata kama ni mkeo.
Ndo kama hivyo, mambo ni mengi yani. Mambo ni mengi.
Ni mila ambazo zipo mpaka leo na zinatumika au zilikuwepo hizo enzi za mababu?
Hizo mila zipo mpaka leo. Yaani kiujumla, yani hata serikali tuseme ifanyeje, mila za Kimasai kufutika ni ngumu. Ni ngumu mno. Ni ngumu mno. Kwa sababu kuna mambo mengi ambayo saa zingine serikali inafanya hivi na hivi na hivi, lakini watu wanajua vitu vinaendelea kimya kimya.
Kurisiana ile ni kweli?
Kulisiana nini?
Yaani kurisi mke kwamba wewe kidanja mwingine anachukua.
Hiyo haipo.
Hebu tuambie ni kipi ambacho sisi ni kipi ambacho sisi hatukijui haswa kuhusiana na Wamasai? Hebu tuambie.
Kitu ambacho nyinyi hamkijui ni vingi sana.
Ndio hivyo vitatu vitatu tushare na sisi.
Sasa vitu vingine hutakiwi kuvijua.
Sasa si jamii baba, mjue sasa hivi dunia iko kiganjani, utandawazi. Hebu kula glasi kwanza, usionee aibu. Hebu tuambie.
Mimi sioni aibu
Tuchane.
jamii, lakini vitu siri za watu hizo. Siri za watu hizo mwanangu, siri za watu hapo, unajua siri za watu hizo.
Tuambie mwanangu, tuambie kitu gani?
Da. Vipo vitu vingi.
Okay, basi tuambie hizi mila za juu juu ambazo hata sisi tunaweza tukazijua.
Moja ya mila za juujuu ni kama hivyo wanaume kwenda jando, namna ambavyo mnakuwa na namna ambavyo mnakuwa mnaishi labda na familia na wake zenu. Sababu unajua kwa mfano sasa hivi Masai anakuja huku, hauruhusiwi kuwa na mke kwanza huku.
Kimila na desturi uruhusiwi kuwa na mke.
Takiwa urudi kule ukaoe.
Mwanamke anatakiwa awe kule, hata kama ukioa kule ukija huku inabidi umwache. Hasa shughuli inakuja kwamba unaweza kumwacha leo hii, umemwacha mwanamke ana mtoto mmoja, ukaja huko ukakaa labda miaka 6 au 7, ukarudi ukamkuta na watoto watatu, baba wote wako,
Watoto utakaomkuta nao wote ni wa kwako.
wote ni wakwako. Na ndio maana unajua mila, yani ndoa za Kimasai huwa hazivunjiki. Huwa hazivunjiki kwa sababu Wamasai kwanza, Kimasai yani mwanamke anaolewa na mwanamke, hiyo haki sawa ujue kule hamna. Haki sawa kule hamna. Kwa hiyo yani mwanamke anavoolewa na kuja na kulipia labda mahari, alipalipa hizo ng'ombe nini na kuchukua, unaenda kukaa kwangu. Siku ya kuondoka hamna mambo sijui tupeane. Kama ukiamua kuondoka, utaondoka wewe kama wewe na nguo ulizovaa. Watoto kila kitu nawaacha, hawakuhusu kwa sababu ulilipiwa mahari. Wewe ni mwanamke na ulilipiwa mahari. Kwa hiyo utaondoka, utaenda kukutana na zile ng'ombe ambazo tulipeleka kwenu huko, mtaenda kuishi nazo. Lakini sio tena uje huku umelipiwa ng'ombe alafu then bado uondoke na watoto na bado utake tena kugawana mali. Biashara hiyo hamna. Na ndio maana wanawake wa Kimasai ni wavumilivu. Na ni wavumilivu kwa sababu pia katika hilo swala la wivu, yaani mwanaume hawezi kumwacha mwanamke kwa sababu kafumania.
No.
Unajua
Na mwanamke akimfumania mwanaume?
Sasa mwanaume anafumaniwa.
Kwa hiyo na mwanaume unaruhusiwa hata kama wablo wako ulikuwa.
Mwanaume unakutwa tu. Kwanza hiyo mwanamke kufumania kwa kwenda kumfumania mwanaume wapi? Yaani hiyo yani vitu ambavyo viko nje nje yani. Mwanaume afumaniwi.
Ndio.
Mwanaume afumaniwi. Anayefumaniwa ni mwanamke na inategemea umekutana na sio maana yake ukifumaniwa unaachika uachiki.
Kwa mfano umesema kuna ile mila kwamba ukikuta mkuki ujue kwamba mke yuko ndani ana shughuli zake na mwanaume mwingine, si ndio? Je, ikiwa yule mwanaume sio Mmasai, hapo ndo inakuwa umemfumania?
Hapo sasa ndo mbaya hapo.
Ndo mtiti.
Wenyewe kwa wenyewe fresh. Lakini hapo sasa Waswahili mkishaanza kutuingilia, sababu najua sisi tunaamini kwamba ukimwi kwanza wanao Waswahili. Kwa hiyo sasa ukishaanza kuja kulala na Waswahili maana yake unaleta magonjwa nyumbani. Lakini wenyewe kwa wenyewe tunaaminiana fresh, maisha yanaenda.
Du. Kwa hiyo ukikutwa na mtu ambaye sio Mmasai, hiyo ndo mbaya sasa hiyo.
Hiyo ndo mbaya.
Ukikutwa na Mmasai fresh.
Hiyo huyo uliyekutwa naye shughuli anayo na wewe mwenyewe shughuli unayo.
Kuna adhabu gani ambayo hasa kubwa inaweza ikatokea?
Hapo sana sana tu utapigwa kama baba mwenyewe mzee mwenyewe ataamua atampiga mwanamke, mwanamke atatoka labda kwa hasira ataenda kwao. Utaenda utakaa kwenu kwa sababu umekosea wewe. Mwanaume atasema labda sikufati, japokuwa kuna wengine anaweza akakufuata. Utakaa huko kwenu mpaka wazazi wako watakufukuza, wenyewe watakufukuza. Sasa wewe uchague sasa uende polini ama urudi kwa mumeo.